Zenu ndugu waandishi, kwa majina yangu naitwa Mikidadi Hassani Athumani. Mimi ndo C.E.O wa Mabati Zone Tanzania. Tunapatikana Dar es Salaam, pia tuna ofisi yetu Dodoma. Lengo kubwa la kuwa pamoja hapa ni kukabidhi vifaa vya michezo kwa timu ya Buguruni Veterani ambayo inashiriki Veteran League. Ni ligi ambayo kama ilivyokuwa ligi kuu, ni ligi ya maveterani, wazee waliocheza zamani kwa vilabu mbalimbali. Kwa hiyo Buguruni Veterani nao wana timu yao inashiriki. Mimi mbali na kuwa C.E.O wa Mabati Zone Tanzania, pia ni mdau wa Buguruni Veterani, ni mchezaji pia anacheza. Kwa hiyo lengo nikaona niweze kuisupport timu yetu, lengo tuweze kushiriki na sisi, na sio kushiriki. Buguruni Veterani wameahidi, tuko na walimu naenda waenda kupambana kwa mara ya kwanza waandike historia kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ndio lengo kubwa sisi Mabati Zone Tanzania, lengo letu kubwa ni hilo, lakini pia kuweza kuwafikia wadau na sisi kuweza kutambulika zaidi. Watu wote ambao watakuwa wanashiriki katika masuala ya michezo tunaweza tukawa tunawasapoti kwa namna moja au nyingine. Hiyo inakuwa ni kama shukrani kwa kile ambacho tunakipata. Kwa Mabati Zone Tanzania tunawakaribisha wadau wote wana michezo ambao ni vijana, wazee, mshiriki michezo na pia mfikie malengo yenu. Malengo ya kila mmoja au kila Mtanzania ni kuishi maisha bora, na maisha ni nyumba. Kwa hiyo kama utajenga, ukitaka kuwezeka basi ezeka na sisi Mabati Zone Tanzania tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Sisi hapa tunatoa huduma za mabati ya aina zote. Kama tunavyoona tuna bati za migongo mikubwa, migongo midogo, bati aina za vigae na vigae. Mabati yote yanapatikana kiwandani kwetu. Sawa? Na mabati yetu yapo kwa geji tofauti tofauti. Kwa hiyo mbali na michezo tutakuwa tumepata muda pia mtatutafuta katika peji zetu kwa kutoa elimu mbalimbali. Maana usije ukanunua bati bila elimu. Lakini sisi Mabati Zone Tanzania tunakuchagulia kwamba kampuni hii ni bora, nunua kampuni hii, kampuni hii inadumu. Hatuepundi kampuni yote kwa sababu sisi hapa lengo ni kukuhudumia. Kwa hiyo tunakushauri nunua kilichopo bora kulingana na bajeti zako. Tunajua kuwezeka ni gharama. Kwa hiyo Watanzania, mnapokuwa mnataka kuwezeka basi ezekeni na Mabati Zone Tanzania, ambao namba zetu zitakuwa zinapita hapo, mnaweza mkatupigia au pia nikawatajia. Tunapatikana Dar es Salaam. Namba zetu ni 0766 61 66 76. Pia tuna namba ya Tigo 0655 08 1773. Tunatoa elimu kuhusu mabati. Kwa hiyo ukitufuata katika peji zetu tutakwambia geji ni nini, maana kila kitu lazima ukifahamu. Kuna katika mabati kuna kitu kinaitwa geji. Geji ni nini? Sawa, geji ni ule unene au uzito wa bati. Tunatoa elimu pana sana. Kwa hiyo tunawashauri mkitaka kununua, nunua na Mabati Zone Tanzania. Tunasafirisha mikoa yote bure kabisa. Yaani ukitaka kununua kwetu tunasafirisha bure kabisa. Hatuwezi kutaja bei obvious kwa sababu bei za mabati zinabadilika kutokana na nyakati, kutokana na dola kupanda, dola kushuka, pia namna ya kupatikana material na pia kipindi ambacho unafanya manunuzi. Kwa hiyo tunawashauri wadau wote, michezo ni afya na afya ni michezo. Sisi Mabati Zone Tanzania, huu ni mwanzo, hii ndio ligi imeanza, tutaenda sambamba na jinsi itakavyoenda. Mbali na kusapoti vifaa hivi katika moja na mbili wakiwa wanaenda katika michezo, tunaweza tukasapoti vitu vingine. Kuna masuala ya nauli, kuna masuala vitu vingi vya kusimamia kuhusu michezo vipo. Kwa Mabati Zone Tanzania tuko bega kwa bega na Buguruni Veterani, kwa sababu viwanda vyote vya mabati, ndio maana inaitwa hii Mabati Zone, vyote viko hii Tabata Matumbi, Buguruni kote. Kwa hiyo hatuwezi kuacha wazee wetu wa Kongo waliocheza katika vilabu kwa kuwa waende kucheza na nguo zao za kawaida. Basi sisi tumeamua kuwapendezesha kwa jezi zao nzuri.
Sawa, labda vifaa hivi vina gharama kiasi gani kwa kukabidhi mpira na jezi, jezi ngapi, mipira mingapi na gharama yake ni gani?
Na kwa kuongezea kwapo, labda udhamini wa muda gani, mna miaka mingapi na ndugu zetu veterani?
Najibu swali la kwanza kuhusu gharama.
Ya udhamini kuhusu tu jezi, maana tuna jezi za nyumbani, tuna jezi za ugenini, tuna jezi za walimu, tuna jezi za mazoezi, tuna soksi, kuna jezi za makipa, sawa. Kwa kila pea kwa wachezaji ni jezi 48 tulichukua. Kwa gharama ya haraka haraka ni kama 3 milioni imekata, lakini sio kitu. Tunaamini wanakwenda kushiriki na hichi kinachofanyika kwamba hatupotezi, sababu katika wao tayari tumeshapata wateja. Huku tunadhamini katika wazee tayari tumeshapata wateja. Sawa. Kwa hiyo kwa ambao nao mnatuangalia, ambao mnatusikiliza, mkinunua kwetu hamjapoteza, kwa sababu bado hii return itarudi. Tumekuwa tunashiriki katika charity tofauti tofauti. Hii tumekuja ya michezo, lakini huwa tunashiriki vitu vingine, tunashiriki kutembelea watoto yatima wanaoishi mazingira magumu, sawa. Kwa hiyo tumeanza na hili la michezo nalo tumelishiriki. Kwa hiyo tunapokuwa pia tuna matukio mengine tunayafanya, tutatumia muda wetu na fursa kuwatangazia pia kuweza kuwafikia Watanzania wote. Ndio nimejibu swali la kwanza. Swali umesema tuna nani?
Muda gani wa kudhamini au mwadhamini?
Muda, okay. Kwa sababu hii ligi ya veterani ndio kwanza imeanza. Haikuwepo, haijawahi kutokea. Sawa? Kwa sisi ndo kwanza imeanza.
Kwa mwaka huu ni
Kwa sisi tuko na Buguruni Veterani mwanzo mwisho. Kila msimu itakayokuwa inashiriki basi tupo nayo. Na tunatamani tu wadhamini wakuu wa Buguruni Veterani. Kuna wadhamini wengine lakini sisi tunatamani tu wadhamini wakuu.
ndo uanze sema kwamba 2025 tumeanza na ndugu zetu.
2025 tumeanza na Buguruni Veterani kama wadhamini wakuu.
Unadhani vifaa hivi vitawaboost kiasi gani kwa wao kama mazoezi?
Vifaa hivi vitawabusti kwa muda mzima wa msimu, sababu msimu umeanza na tunafahamu kama katika ratiba ya mara ratiba pia nimejaribu kuiangalia, ligi ya maveterani sana sana inachezwa siku za weekend, yani kwa wiki ni mara mbili. Kwa hiyo hivi vifaa kwa wachezaji wao, kwa sababu pia ni watu ambao wamecheza zamani, sawa, watakapokuwa wameshiriki vimeisha, kutokana na rangi hizo hizo tunaweza tukaongezea. Kwa hiyo kama ni msimu mzima wa ligi itaweza kuwasaidia. Kama kutakuwa kuna walakini, kuna upungufu, basi tuko bega kwa bega tunaweza tukaongezea. Cha msingi kwa sababu viongozi wana mawasiliano yetu, wakitoa taarifa tunaweza kuwasaidia katika hilo.
Na kampuni yenu inapatikana kwa hapa Dar peke yake au na mikoani inapatikana?
Sisi hapa tunapatikana Dar es Salaam, Tabata Matumbi, pia tuna ofisi yetu maeneo ya Dodoma karibu na chuo cha St. John. Lakini mikoani, mikoa mingine kote tunasafirisha. Yaani tunasafirisha Tanzania nzima hadi mikoa jirani, Kenya, Burundi, Rwanda tunasafirisha bure.